Ni Simeoni Mkirene. Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake.
Tena kwa nguvu akaitoa roho yake.
Ndio kufa manake. Kwa hivyo Yesu alikufa msalabani. Maandiko yanasema baada ya kupaza sauti yake akaitoa roho yake. Sasa aje atuambie kutoa roho maana yake ni nini? Kwa hivyo nataka niwaambie kwamba habari ya kifo cha Yesu ni kweli, na nimetoa mimi katika ile 457 ama 355 ile iliposema kwamba tutakufisha na tutakunyanyua. Tamko ambalo lilitumika pale ni tawafa. Tawafa limeshaandikwa mara 25 katika Qur'an, mara 23 limetumika kwa maana ya kutoa roho na mara mbili likatumika kwa maana ya kulala. Sasa huyu hakuja kulitofautisha neno lile, lakini amesema kwamba tawafa maana yake ni kulala peke yake. Huyu ndicho alichosema, lakini mimi nasema kwamba liko na maana aina mbili. Lakini maana ile ya Yesu, huyu akasema kwamba si kufa lakini kulala. Kwa kichwa chake hajatoa maandiko. Lakini nataka kutolee maandiko ya kwamba lile tamko lile maana yake ni kufa. Soma andiko hilo 3:55. Somewe ya Farsi.
3:15
Sikizeni sasa maandiko haya.
ya Farsi au Barwani
Sikizeni andiko hilo. Soma hiyo ya Farsi.
inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Inasemaje? Sasa huyu anayesema hapa ni Mwenyezi Mungu alisemaje?
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Ewe Isa. Ukiona nakatiza hebu zima alafu wakishe tena. Asoma sasa.
Inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Inasemaje? Naam. Anasemaje? Ehe. Tulia. Sasa anasema nitakutimizia muda wa kuishi. Yaani tamko tawafa maana yake kutimiza muda wa kuishi. Hivi nikimwambia mtu nitakutimizia muda wako wa kuishi, sijamwambia kwamba nitamuua mimi. Sijamwambia kwamba nitamuua. Mtu anapotimiziwa muda wa kuishi, analala ama anakufa? Ina maana anakufa. Kwa sababu kuishi ni kinyume cha kufa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema nitakutimizia ama nitakufisha, hapo ana maana ya kulala, ni kutimiza muda wa kuishi ambao maana yake ni kufa. Sasa huyu mwalimu anafundisha uongo, alafu akipiga takbiri Waislamu nasema Allahu Akbar, wakati anakufuru hapo. Unaona matatizo yenu sasa. Wakati anakufuru nyinyi mnaitikia. Lazima mwe mnachuja hoja ambazo zinafundishwa hapa, si kuitikia kila kitu. Mtakuwa mnaitikia vitu vingine ambavyo havimo kabisa. Unaona sasa? Sasa hii ndio ambacho alikifanya. Mimi kwa nini nasema Yesu alikufa? Maandiko yamedhihiri wazi. Na narudia andiko lile la Qur'ani na sote tulitafakari tena kwa makini. 21:34 Qur'an.
21
34 inasemaje?
21:34
Wewe unaleta mchezo. 21:34 inasemaje?
Na inasema, nasi hatukumfanya mwanadamu yoyote
Nasi sasa sikiliza maneno haya anayesema ni Allah Mungu wenu, anasema nasi hatukumfanya mwanadamu wa kabla yako wewe Muhammad.
wa kabla yako aishi milele.
Nataka nikuulizeni swali Waislamu. Yesu aliishi kabla ya Muhammad ama baada ya Muhammad? Kwa sababu Allah anasema hakufanya mtu yeyote wa kabla yake Muhammad kuishi milele. Yesu aliishi kabla ya Muhammad, ina maana pia hakufanya kuishi milele, ndiposa pale alitimiziwa muda wa kuishi, maana yake kufa. Sasa huu ndio usomi unafaa ufundishe watu hapa, sio kuruka hapa na pale, wakati sasa unafundisha vitu ambavyo hata katika maandiko hakuna. Kwa hivyo lazima Waislamu wanaposikiliza mafundisho kweli makini na kile ambacho kinafundishwa hapa. Yesu alikufa, huwezi kupinga. 1:17 Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana 1:17 inasema, nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
1:17 inasemaje? Ehe. Nami sawa. Ehe. Safi.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho,
Naam, akisemaje? Usiogope. Huyu Yesu anamwambia Yohana, anamwambia usiogope. Yaani ni baada ya kufufuka kwake alikutana na mwanafunzi Yohana akamwambia usiogope, maana mimi ni wa kwanza na ni wa mwisho. Endelea. Endelea. Yesu anasemaje?
naam, na aliye hai,
Naam. Sasa mimi niko hai sahihi.
nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele.
Nani Yesu? Nilikuwa nimekufa natazama. Ni Yesu mwenyewe anasema maneno hayo, anasema nilikuwa nimekufa. Hiyo ilikuwa baada ya kufufuka. Anasema nilikuwa nimekufa lakini sasa hii ni hai milele na milele. Sasa Waislamu mnasema sijui atarudi tena, atakuja kuishi, aoe, afe. Ukiuliza maandiko hakuna. Hakuna kitu kama hiyo katika Qur'an. Hebu tutoe hoja hizo hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Ni vitu vya kuundaunda hapa na pale ambavyo havina msingi wowote. Lakini Yesu alikufa, Qur'an imekubali, hakuna mwanadamu yeyote wa kabla ya Muhammad aliyeishi milele. Yesu kaishi kabla ya Muhammad, na maana hakuishi milele pia naye alikufa. Hakuna andiko lolote katika Qur'an nzima linalosema Yesu hakufa, likitoka sahihi na sijui. Hakuna andiko lolote, narudia tena, Linalosema Yesu hakufa katika Qur'ani hakuna, isipokuwa ni andiko moja ile hawakumua wala kumsulubu, na nimeweza kulielezea maana hawakumua wala kumsulubu katika 8:17 Qur'ani. Soma ili tupate maana yake.
8:17.
Inasemaje?
8:17 inasema
Ehe.
hakuuawa,
Ehe.
hamkuwaua ninyi,
Sasa wanaambia Wayahudi kwamba wale manabii ambao mnasema mliwaua, hamkuwaua ninyi, lakini
lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
ndio manake. Yaani si kwamba hawakuhusika katika kumpiga, walihusika katika kumpiga, lakini Mwenyezi Mungu anasema mimi ndio niliwaua manabii, lakini katika kuhusika kumpiga wale walihusika, lakini mwenye kutoa roho wa mwisho akawa ni Mungu. Ndiposa anawaambia kwamba hamkumua wala hakumsulubu, lakini mwenye kutoa roho alikuwa ni Mungu. Lakini haikuwa na maana kwamba Yesu hakufa. Hakuna andiko lolote katika Qur'an, narudia. Lije moja kwa moja liseme Isa hakufa. Nikitoka leo hii na silimu, mtanibatiza jina, mkitaka mniite Osama bin Laden nitakubali tu. Hakuna kitu kama hiyo. Qur'ani tumeisoma sana, Biblia tumeisoma, tunajua ni nini ambacho iko huko. Unajua zamani Biblia ilikuwa hairuhusiwi kusomwa na mtu yeyote. Zamani ilikuwa Biblia hairuhusiwi kusoma na mtu yeyote. Lakini kadri ulimwengu ulipokwenda ikatokea kukatoka uhuru ambao mtu yeyote alikuwa anaweza kuaccess kusoma Biblia. Na pia zamani Qur'an ilikuwa haiwezi kusoma na mtu yeyote. Lakini kadri ulimwengu ulipokwenda sasa, zikatolewa tafsiri ambapo mtu yeyote ambaye alikuwa ana uwezo wa kusoma. Ndio sasa sisi tunasoma na ninyi mnasoma Biblia, kuna uhuru. Tunajua ukweli uko wapi. Yesu alikufa msalabani. Wakorintho wa kwanza 15:20.
Wakorintho wa kwanza
15:20 nasemaje? 20.
15:20.
Anasema tamko la tawafa maana yake ni kulala.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Ehe. Maandiko yako waziwazi. Yaani wewe usipambanye pambanye na ukaleta timu za mpira hapa mbele. Yaani huyu mtu usilete matimu yako hapa. Maandiko yako wazi, nasema sasa Kristo amefufuka katika wafu. Anayefufuka huwa kwanza ameshakufa. Yaani nafundisha mpaka na Kiswahili. Badala ya kufundisha dini peke yake inabidi nafundisha mpaka na lugha. Halafu anasema anajua Kiarabu sana. Ni ukaishi hapo twende Kiarabu. Kama wewe unajua Kiarabu sana, ukae hapo kwa kusoma, usome Kiarabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama wewe unajua kile Kiarabu. Subutu, hebu aingie kwa kiti hapo. Kama atakimbia huyo. Kama ni Kiarabu pia na sisi tunajua basi. Kwa hivyo maana ya tawafa ni kufa. Ile maana nyingine ambayo imetumika mara mbili katika Qur'ani, imetumika kwa habari ya kulala, lakini kwa habari ya Isa ni kutimiza muda wa kuishi kama 3:55 ambayo tayari imeshasomwa hapo. Wewe huwezi kupinga kwamba Yesu akisema Yesu hakufa. Huwezi kupinga. Na sisi tunasema alikufa kwa ajili ya kukomboa ulimwengu wote. Hiyo na kuongezea kama bonus. Ingawa sio mada ya kudiscuss, lakini lazima tupate mpaka maana ya kufa kwa Yesu. Alitolewa kama kafara ili wanadamu wote waweze kukombolewa. Akabeba dhambi za wanadamu kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mtakatifu. Na habari ya kubeba dhambi za watu wengine iko hata katika Qur'an. Msomaji 72:13 Qur'an.
Na mwalimu
Habari ya kubeba dhambi za mtu mwingine iko katika Qur'an ama hakuna?
72
13 Qur'an.
72:13 Qur'ani inasema
Inasemaje?
72:13 nami nasema nasi tuliposikia uongofu
Ehe. Inasemaje? Nasi tuliposikia uongofu
tuliuamini.
tuliuamini.
Basi anayemwamini Mola wake
Sasa sikiliza, anayemwamini Mwenyezi Mungu hataogopa kupunjwa wala yani kubebeshwa.
hataogopa kupunzwa wala kutwikwa kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Unaona Qur'ani inasema kubebeshwa dhambi za mtu mwingine kuko. Ndiposa Yesu akafa akabeba dhambi za watu wengine, maana yeye alikuwa mtakatifu. Unaposoma Suratul Maryam aya yake ya 19, yeye ni mwana mtakatifu. Alafu sema sisi Qur'an hatuijui. Wewe ndio huijui. Wakati tulipita dakika mimi na nyamaza. Hadi uchukue microphone.